Na ukitaka ujue kwamba hivi ni kwa ajili yenu mfaidike, ni kwa sababu tunaomba kwa ajili yenu, si kwa ajili yetu. Na kwa sababu unahitaji kuitii mamlaka. Why do demons leave when commanded in Jesus' name? Because you and I are special holy people. Not, it is not us, but authority, but the authority that is represented by us when we speak in Christ's name. When you sign a letter and you put a signature, the authority is that signature that represent that you, through that signature, you can force anything or enforce anything to appear. Ndio sababu ninyi hamwezi fanya chochote kikaenda mkiwa against mimi na mkiwa humu ndani. Unaweza? Hakikisha mnaelewana na viongozi wenu. Hata kule makanisani mnakochunga, nenda muweke mfumo wa kufundishana, kuheshimiana. Na hasa we mchungaji kiongozi wa hilo kanisa, watu na wakuheshimu haswa. Asiwepo anayekushusha hadhi hata mmoja. Hapana. Kujikabidhi. Hivyo kila tunapoweka uhalisia wa kutambua thamani ya mamlaka, tunakumbushwa kwamba mamlaka imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Hivyo wale wanaokuwa wakifanya kazi za madhabahuni, kiti kile cha madhabahu, yani madhabahu ile si yao, ni ya Mungu wao. Hivyo basi kila wanapotenda lolote hulitenda kwa niaba ya Mungu wao. Badala ya Mungu alitakiwa kuja kuwafungua ninyi, na lazimika niwafungue mimi. Kwa hiyo aliyewafungua si mimi, ni Mungu wangu na ni Mungu wenu. Hivyo mnatakiwa kumtii na kumpenda sana. Hatuwezi kufanya chochote tunapokudelegate katika kanisa, ukawe mama wa vijana, uwe dada wa wabinti, unahitaji kubaki mwaminifu bila kuacha, kwa sababu maisha yako hayategemei sana chochote isipokuwa yanategemea utii na unyenyekevu wako kwa yule aliyewekwa mbele yako. Mungu pia atatumia nguvu nyingi sana kufanya kila kitu. God will also use all his power to make certain his authority is sustained. In Exodus, during the slavery of Israel in Egypt, we read about Pharaoh. Pharaoh, one of the mightiest king of one of the mightiest kingdom. God had appeared to Moses and sent him to Pharaoh to release the Israelites. So Moses went to Pharaoh and said, this is what the Lord said, let my people go. Aliyesema ni Musa, lakini kwa maelekezo ya Mungu. Na ukisikia kauli inayotolewa, Yesu anasema, Musa anasema, achia watu wangu waende. Anayesema ni Musa, acha watu wangu. Kwa kila mnapotoka hapa mjue kwamba ninyi kazi mnazozifanya bila kutii mamlaka iliyoko nyuma yako, hutoweza kufanya chochote. Na ndio sababu tangu jana tulikuwa tunasema lazima watu wabadilike, waanze kuishi kwa kufuata mfumo bora utakaowapa maisha mazuri katika maisha yao wanaoendelea kuyaishi. So Moses went to Pharaoh, let my people go. Kutoka sura ile ya 5 mstari wa kwanza. But Pharaoh replied, who is this? Check this. Wakati Musa anamwambia Farao, achia wanangu waondoke, yeye Farao anauliza, we ni nani mpaka niwaache waende? Kwa sababu anapomtizama anamuona Musa, hamuoni nani? Hamuoni Mungu. Yeye Farao akahisi Musa ndiye anayetaka waende, kumbe ajui Musa anataka mapepo ya waache, tabu ziwaache kupitia Mungu, si mwingine.
Na wala hana tabu nao. Na swali la Farao, huyo Mungu ni nani, lilikuwa na mantiki. Lazima apatikane mwenye mamlaka nyingine kubwa anayemzidi, mwenye ufalme zaidi ya Farao, mwenye mamlaka zaidi ya Farao. Kwa hiyo ni lazima hata ninyi wanangu wachungaji wa kiroho, sikiliza niwaambie, mkitaka kutoboa sana, acheni kula matunda mazuri mkamnyima baba yenu wa kiroho, mnapotea. Mnapotea. Mumefika time mnakuja kanisani na miili, mawazo yako kule, mnapoteza muda. Chagueni kutii mamlaka iliyo nyuma yako, na ikishakuwepo mamlaka utaenda mbali. Unanisikia Asenat? Utafanikiwa sana mwanangu, na utafanya vya ajabu sana. Sijataka leo uwe hivi, sababu najua natakiwa kurudi airport. Ndio maana nilikuwa naona unachoka, unachanganyikiwa. Ungechanganyikiwa mara tatu. Maswali ya Farao yaliuliza huyo Mungu ni nani? Lengo ilikuwa ni kutaka kujihakikishia kama huyu anayewataka Waisraeli anaweza kumshinda nguvu au hapana. Swali la Farao halikuulizwa tu, na ndo sababu vita ya rohoni inategemea baba yako ana uwezo kiwango gani. Na ndo sababu mchungaji yote aliyo chini ya mchungaji mwingine asikudanganye. Vita ya rohoni utaishinda kupitia mchungaji wako sana tu. Nimethibitisha mtu aliwahi kuita Mungu wa JOHNIPHAT KAKIZIBA, uliyeko mbinguni nisaidie. Alivyokuja hapa nikamwambia ulikosea, hukutakiwa kunitaja jina. Mwingine aliwahi kutaka kuniombea, anaitwa Sesi, akiwa pale maili moja. Alivyoanza kuomba akafa na kufa. Nikapigiwa kumzindua. Musa alikuwa amekaimishwa mamlaka na Mungu, na kwa kuwa alimuwakilisha Mungu kwa maneno, na Mungu mwenyewe alikuwa akiwa na Musa. So God sent plague after plague until Pharaoh was brought to this knee, to his knee. Alipogundua kuna vita, Farao alipomwona Musa akaona ni bora tupigane tu, yaani wewe huwezi kunisumbua. Kumbe alijua ni Musa anayefanya. Kwa vile Musa ametuma mapigo, yeye akajua ni Musa anayefanya. Kumbe ajui Musa anatumia neno tu lililotoka kwa Mungu ili Farao aachie wanafunzi, aachie wana wa Israeli. Kwa ni lazima ninyi muelewe kwamba kila mnapoendelea kuishi katika ulimwengu, heshimuni mamlaka za kiroho zilizoko mbele yenu sana tu. Wangapi mnataka kuwa tajiri katika msimu huu? Listen. Nisikilizeni vizuri tu, utavuka. Binti yangu anaitwa Zena, nilimwambia atoe sadaka. Akaniambia baba sina hata 100. Nikamwambia kama nimekuambia na Mungu ameitaka utaipata, nenda. Sijui imeisha, sijui unatoa bado. Bado eh? Eh? Bado kidogo. Angalia anachokifanya. Mungu anamwezesha anapata. Mwingine anamwezesha anapata. Kwa lazima mfike time. Mfike time. Hamjajua tatizo ni hiyo kanga eh? Tatizo ni hiyo kanga niliyoigusa. Na msimvue. Akae ifunge vizuri asiivue. Mungu akishakupa mamlaka, waambieni wote walio na wewe kwamba aliyekupa mamlaka ni Mungu, wasije wakadhani umejipa mamlaka wakakuzoea. Ili uweze kuishi nao vyema, wajulishe kwamba mamlaka unayotumia ni ya nani? Ni ya nani? Usiwahubiri watu bila kuwaambia mamlaka ulionayo ni ya nani, kwa sababu anaweza akamkosea Mungu wao kwa kutokujua mamlaka ulio. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima wajuze watu wako. Submission to authority is an internal principle by which God himself functions. Mungu hajawahi kukaimisha mamlaka asiyaheshimu. Akikupa utumishi, Atakuheshimu. Sasa watu mnaacha kunisikiliza, mnasikiliza pepo. Haya, njoo niguse nikuonyeshe cha kufanya. Wewe si una mikono? Tumia mikono yako mnyamazishe. Weka kichwani. Mikono yako Zena inaweza kumnyamazisha huyo. Haya, mnyanyue sasa. Beba na inuka huyo, hana shida. Mwambie aamke tu. Wewe jana umepewa mikono yangu kwenye mkono wako. Fungua kanga, enda kaketi. Ndio shida ya kutotambua mamlaka mlionayo, ndio hiyo tu. Eti akuwepo usiku hapa nilipokuwa naweka mkono wangu wa kulia kwenye mikono yake huyu. Au nadhani kuliingia nani ya bibi yako? Kujisalimisha ni kanuni ya Mungu kufuata na kutii sheria alizoziweka. Hajawahi kukiuka sheria zake alizozipanga. Mungu akiweka sheria huwa anaitii. Na ndio maana tunatamani nyote mlioko humu ndani tiini sheria zilizowekwa na Mungu, na Mungu hatakiuka, atabaki mwaminifu kwa sheria hizo. Habadilishagi, anabaki vile vile. How did Christ come to this earth? Is Christ inferior to God the Father? No. Christ is the creator of the universe and the second person of the Trinity. His name is Mighty God, Everlasting Father. Yet we know the prophetic passage read, then he said, I, Lo, I come. In the volume of the book it is written of me, I delight to do thy will, O my God. Yea, thy law is within my heart. Psalm 47 up to 18, up to 8, King James Version. Coming to the earth was the choice Christ made. Si kwamba kuja kwa Yesu duniani kulimnyang'anya mamlaka. Alitakiwa kubaki na mamlaka yale. Lakini kinacholeta majibu hapa ni kwamba unyenyekevu na kuchagua kuyaishi mapenzi ya Mungu hata kama hayuko mbinguni kilikuwa ni kigezo maalum. Na ndio sababu ninyi nyote mlioko mbele yangu.